Bwana Zaka Zakazi, uko vizuri?
Naam, naam, naam. Alhamdulillah, niko vizuri kabisa.
Umependeza ofisini kwako hapa.
Ni kitu gani kimefurahia? Umefurahia bango hii logo?
Yani toka umehamia ofisi hizi za huku mimi nilikuwa sijafika. Nilikuwa naonaona tu, sasa leo ndo nimefika hapa naona Zaka anakaa pazuri bwana.
Azam kila kitu kizuri, kila kitu kizuri. Yeah, hii ndo Azam.
Unaona, uko vizuri.
Hii ndo Azam. Hii ndo Azam.
Maisha tofauti na timu zingine.
Mimi timu zingine sizijui lakini nasema hii ndo Azam. Yeah, hizo zingine mimi sizijui kwa kweli, mtanisamee sizijui. Lakini hii ndo Azam.
Maisha yanasemaje?
Maisha alhamdulillah, kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Tuna enjoy. Azam ni kuenjoy tu.
Huku ni kuenjoy tu.
Azam ni kula bata, Azam ni kula bata, kula juice, kula ice cream, kula nini, kula nini, huku mbunge linapigwa.
Boli linatembea kama kawaida.
Boli linatembea, boli kutembea Azam si ndo kawaida yake bwana. Azam imeundwa kwa boli kutembea. Yaani isho kutembea boli Azam ndo asili yake. Yaani Azam, unajua Azam maana yake ni kubwa kuliko. Ndo maana ya Azam, kubwa kuliko, kubwa kuliko zote. So unakuja kwenye boli kutembea na ili tembee kikubwa kuliko zote. Ndo asili ya Azam miaka na miaka ya.
Sawa, nimefurahi leo tumeonana, muda mrefu hatujazungumza. Na sasa eti kuna kipindi ulisahau kuhojiwa. Ukanauliza hii inashikwaje? Nafanya fanyaje Zaka?
La, wani nilikula ban. Nilipigwa nyundo pale. Kutoka hivyo isha nikawa na kizunguzungu sijui, na siku kwanza nahojiwa na naletewa mic nasema sasa nishasahau hii nini tena. Nasema sasa hiki kidudu hiki naongelea hapa hapa au yani nafanyaje? Nilikuwa sijui, yani shangaa sana.
Sawa. Zaka, nimefurahi tumeonana, na kikubwa zaidi nimekuja tuzungumze kuhusiana na mchezo ambao unafuata wa ligi kuu ya NBC ikiwa ni raundi ya 6. Mmecheza michezo mitano, mmeshinda michezo minne, lakini mmetoa sare mchezo mmoja mkiwa mna alama 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Pale mko nafasi ya pili mkiongozwa na Mnyama, lakini mkifuatiwa na timu ambayo mnakwenda kucheza nayo, Wananchi Yanga Sports Club, ambao wao michezo mitano wameshinda michezo minne, wamefungwa mchezo mmoja wakiwa na alama 12. Maandalizi yenu yako vipi?
Si tuisha nikimnukuu mwalimu anasema yeye timu yake iko tayari. Mwalimu alikuwa timu yake tayari. Kwa sababu unajua mashindano yanaendelea, huu ni msimu wa mashindano. Kwa hiyo wakati wote timu inabidi iwe tayari tu. Wakati mechi kwa tarehe 25 hivyo pelekwa tarehe 22, nikamuuliza mwalimu vipi imerudishwa nyuma mechi, akasema hamna shida, mimi timu yangu iko tayari. Mara ikapeleka tarehe 23, nikamuuliza mwalimu vipi, akasema hamna, mimi timu yangu iko tayari hata tarehe 20. Hata akasema saizi mechi kahamishwa uwanja, maki mara kwanza ilisema Azam Complex, pale ikapelekwa Mkapa. Akasema mimi niko tayari hata ende Tanga. Iko tayari. Kwa hiyo
Hadi Tanga Mkwakwani pale.
sijui kama ni Mkwakwani au ni wapi, lakini akasema hata Tanga timu yake iko tayari. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nikimnukuu mwalimu timu iko tayari.
Sawa, nazungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC, Thabit Zakaria. Unaweza kumuita Zaka Zakazi, wanamuita Babu Chumvi. Ana mengi sana, ukipita katika ukurasa wake wa Instagram unakutana na vitu vingi anaandika pale na unaweza kujifunza. Kwa hiyo kama wewe bado hujamfollow mpaka leo hii, basi pita kule Zaka Zakazi, utakutana na vitu vingi sana. Sisi ni Mpenja TV, tumekuja huku Azam FC. Wanakuita huku Azam Complex Chamazi. Kwa Mbiku ni nyuma eh? Kwa Mbiku mbali, ni mbali au?
Ya, ni watu wanakuja huku, unapita kwanza kwa Mbiko, unapita sehemu nyingi nyingi, tunapita Casablanca. Unajua watu wajui kuna sehemu inaitwa Nyumba Nyeupe. Huko kwetu kuitwa Nyumba Nyeupe. Sasa Nyumba Nyeupe ndo Casablanca. Unaelewa eh?
Kwa nini wameita Casablanca hii?
Casablanca. Casablanca maana yake nyumba nyeupe. Yaani neno la Kihispaniola ambao ukileta kwenye Kiswahili inakuwa ni nyumba nyeupe. So huku kwetu kuna nyumba nyeupe ambayo ni Casablanca, kuna Google search, kuna nini, kuna vingi. Hiyo kwa Mbiku ni mojawapo tu, lakini ziko nyingi sana. Ya, mpaka unafika hapa unakuwa umepita sehemu nyingi sana. Mpaka Mikumi ipo huku kwetu.
Ni kweli nimeiona Mikumi. Sawa, huyo ndo Thabit Zakaria bwana Zaka Zakazi, vitu vingi kweli kweli. Ukizungumza naye basi unaondoka umeshiba madini. Tunazungumza naye hapa mengi zaidi. Ni tarehe 23 mwezi huu wa 10 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12:30 jioni tutakwenda kupigwa mtanange wa ligi kuu ya NBC, huku wananchi Yanga Sports Club wakiwakaribisha Azam FC. Wanakuambia hao ni wazee wa Pira Iriza, Pira Ice Cream, wanakuambia na mautamu utamu yote ambayo unafahamu. Hiyo ni kutoka kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC, Bwana Zakazakazi ndo mara nyingi anazungumza hivyo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Turkey Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania, lakini pia furniture za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Vijana Real Estate, hii ni kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies, wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Karibu tuzungumze na Bwana Zakazakazi. Zaka, imekuwa mkikutana na Yanga, mtanange huwa unasubiriwa kwa hamu sana, Dar es Salaam Derby. Kwenye mitandao ya kijamii huko kila mmoja akizungumza la kwake. Lakini kitizama katika mechi tano zilizopita, Yanga wamewafunga mechi tatu, mmetoka nao sare mechi moja na mmewafunga Yanga mechi moja. Hii inaashiria nini kuelekea mechi inayofuata?
Mpira hauchezi sana kwa mechi zilizopita. Mechi zilizopita zinakuwa nzuri sana kwa mashabiki, lakini sio kwa wale wanaokuwa uwanjani. Wale wanaokuwa uwanjani wanakuwa wameandaa mpango kwa ajili ya mechi inayokuwa mbele. Hiyo hiyo. Lakini mashabiki, vyombo vya habari na watu wengine watakuwa na dili na mechi zilizopita kwa sababu hiyo haijafika. Kwa hiyo ndio wanazungumza zile ambazo waliziona, lakini wachezaji, benchi la ufundi tayari kichwani kwao wanatengeneza picha kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo zilizopita wao wakawa hazipo kabisa. Lakini huwezi kuzipuuza zile mechi zilizopita kwa sababu ndo zinatengeneza kumbukumbu na watu wanaishi kwenye kumbukumbu. Mambo ya nyuma huwa yanasisimua sana kwa vile unakumbuka jinsi ulivyoishi zile moments na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbukumbu hizo zinarudi kwa watu wanaofuatilia hizi mechi na ni jambo zuri. Lakini nikwambie, katika naweza kusema huko kwingine tukuache, katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa timu ambazo zimecheza na Yanga, labda tutengeneze muda kama labda kwa zaidi ya misimu mitatu, maana isije ikawa timu mpya imeanza leo ikacheza na Yanga kesho alafu mechi kaisha hiyo wakatoa sare, labda hiyo wana matokeo tofauti. Lakini kwa timu ambayo imeshacheza na Yanga kwa angalau misimu mitatu au kwa mechi tano na kuendelea, hakuna timu ambayo ina matokeo mazuri dhidi ya Yanga kama Azam FC. Ya, hakuna timu ambayo ina matokeo bora mbele ya Yanga zaidi ya Azam FC, kwa sababu ukiacha misimu hii miwili, huu msimu hatujakutana nao bado kwenye ligi, lakini kwa misimu kama uliopita 22 23 na wa nyuma yake 21 22, hii misimu miwili ndio sasa hivi kidogo Yanga wametengeneza gap kwetu sisi. Lakini kabla hii misimu miwili sisi na Yanga si tulikuwa juu yao kwa matokeo ya jumla, tulikuwa juu yao kwa maana kwamba of course tulikuwa tumelingana mechi za kushinda na kila tuko sawa, lakini tulikuwa tumewazidi magoli. Umeona eh? Kwa hiyo tulikuwa juu yao. Lakini msimu wa 21 22 watufunga mechi zote mbili. So wakawa wametuzidi mechi mbili za kushinda na magoli mawili. Kwa sababu katika zile mechi mbili, mechi ya kwanza watufunga 2-0, walisawazisha kwanza idadi ya magoli ikawa sawa sawa, afu ile ya pili ndio ikawa wametuzidi goli moja. Mechi ya pili wakatufunga 2-1. Kwa hiyo tena ikawa goli lingine limeongezeka. Na msimu uliopita katika mechi mbili za ligi, moja sare, moja walitufunga. Ile walitufunga watuzidi goli moja. Kwa hiyo hadi sasa wametuzidi magoli matatu na wametuzidi mechi tatu za kushinda. Hizi ni rekodi ambazo tuko sawa wametuzidi, lakini kwa timu zingine ukilinganisha na timu zingine zote hakuna timu ambayo imekwenda kwenye rekodi kama hiyo kwa timu zilizocheza nazo Yanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunataka kurudisha heshima yetu kuwa pale ambapo tunapokuwa kila siku. Na ndio maana mechi hii inakuwa kubwa sana. Ukiwaambia watu, of course kuna mechi traditionals, kuna mechi kama Yanga na Simba ambayo imechezwa kwa miaka mingi, imeshaingia kwenye vichwa vya watu. Lakini ukitoa hiyo mechi, mechi inayofuata ni hii. Hii ndo mechi kubwa sana inayofuata. Kwa sababu imekuwa na matokeo tight sana kwa miaka mingi na rivalry imekuwa kubwa kwa sababu mnapokuwa mnagombania kitu kinachofanana muda mrefu mnatengeneza rivalry, na hii Dar es Salaam Derby imekuwa kubwa sana kutokana na incident na matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana katika kipindi chote ambacho timu hizi zimekutana.
Tukiangalia katika upande wa usajili, mmefanya usajili mzuri, tunaona kuna wachezaji wapya ambao wameingia hapa na tunayaona makali yao. Na kwa upande wa Yanga Sports Club tumeona pia kuna wachezaji ambao mpaka inafika Siku anaambiwa kwamba hii mechi tunamkabidhi mchezaji fulani, anafungwa magoli 5, halafu mchezaji ambaye amekabidhiwa hiyo mechi anafunga magoli 2. Wanaimbwa sana kwenye mitandao ya kijamii, unawafahamu hapo. Mkakutana kule Tanga, mkawa mnasomana, wanasema sasa hivi huenda tayari mmeshafahamiana. Tukiangalia pale kwenye msimamo, kwa pita alama moja Yanga na kuwa nafasi ya pili, wao kuwa nafasi ya tatu. Hii haiwapi pengine pressure ya kuona kwamba Yanga wanataka washinde kwenye huu mchezo kuhakikisha ya kwamba wanajiweka nafasi nzuri zaidi, na wanasema wanataka kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC.
Nikianza na hiyo ya mwisho, kutetea ubingwa sio mechi moja. Yaani kutetea ubingwa ni matokeo ya msimu mzima. Kwa hiyo sio wanataka watetee ubingwa kwenye kushinda mechi ya Azam, ila kwenye kushinda mechi zao za kwenye ligi kwa asilimia kubwa. Hauwezi kushinda mechi zote, lakini zile ambazo unaweza kushinda. Lakini hata sisi tuna malengo yetu kwenye ligi. Yaani na sisi pia tuna kitu tunakitafuta kwenye ligi. Kwa hiyo hata hii mechi na kwetu sisi ni muhimu sana. Lakini toa hiyo, toa mnagombania kitu. Hata tukikutana katika mechi ambayo haigombanii kitu, timu kubwa zinapokutana hakuna utani. Yaani hiyo ndio sifa ya kuwa timu kubwa. Mechi yote mnayocheza mbele yenu ni mechi ya heshima. Kwa lazima mtengeneze heshima kwenye mechi zenu. Iwe mnakutana kwenye pre-season, mnakutana sehemu yoyote ile. As long as nyinyi ni wakubwa, mnabidi muishi kwenye ukubwa wenu. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ina maana kubwa sana, kutakuwa na ushindani mkubwa sana uwanjani, na nadhani wachezaji watakuwa na nafasi kubwa sana ya ku showcase kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia na kile ambacho wamekipata kwenye uwanja wa mazoezi. Hiyo ni faida kwa watazamaji kwamba watapata raha ya kutosha, watakuwa wanamuona Kipre anavyotembea, wanapokuwa wanamuona Akaminko anavyofanya, Fei Toto, Sopu kama kawaida yuko pale. Sopu akaniuliza, bwana vipi kipa nani? Nikamwambia bwana mimi najua.
Kauliza Sopu eh?
Mimi sijui bwana, mimi sijajua kipa wa makipa wa timu zingine mimi nitajuaje bwana?
Mdaka Mishale umemwambia au hujamwambia?
Sijui, kana mishale tena.
Mdaka Mishale.
Okay, si oh, mimi sijui, sijajua kwa sababu sasa Sopu unataka kipa watu wa nini bwana wewe bwana, ulizia kipa wa timu yako bwana.
Djigui Diarra.
Mambo gani haya? Sasa basi ndo mambo yenyewe hayo. Kwa hiyo
Kwamba anamuweza sana Diarra Sopu.
ndo maana yake hiyo kumbe.
Sasa ndo anamuulizia, afu mara nyingi huwa anamuotea sana, yani anaoteaga sana nyavu zake.
Mimi sikufungua mabano. Mimi nikafikiri kwamba anataka kujua, unajua wakati mwingine makipa ukiambia kipa fulani unajua kipa anapigia mguu wa kushoto. Kwa hiyo unamhesabia step uwanjani. Akiinua tu mguu wa kulia mpelekee. Inaweza kawa hivyo. Nikafikiri labda anataka kujua kiufundi hivyo. Kumbe ana mambo yake Sopu naye. Bwana Sopu tafadhali bwana usinitie majaribuni bwana.
Kwamba kwa nini amuulizie Diarra? Eh? Yaani hiyo kidogo kuna mambo hayajakaa sawa. Kwa unajiuliza imekuwaje hapa?
Exactly, hakuulizia, hakutaja jina. Yeye aliuliza tu bwana kipa nani?
Basi itakuwa metacha au msheri.
Sijui. Sijui, Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Sawa, Zaka, kwa upande wa wachezaji wenyewe kitu kikubwa ambacho mnakuwa mnawasisitiza ni kipi? Kwa sababu umesema na ninyi kwa msimu huu mna malengo yenu katika ligi kuu ya NBC. Nafahamu timu zote zinazocheza ligi kuu natamani sana kumaliza ligi ikiwa nafasi 4 za juu ili kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa. Tuambie kuhusiana na Azam FC kwa msimu huu malengo yenu, lakini lazima wanasema njia inaanza kuonekana ama wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na kutokana na mechi ambazo mnakuwa mnacheza mara nyingi ukikutana na mtu wa Simba anakuambia mimi nikikutana na Azam nikimfunga, nikikutana na Yanga nikimfunga, naona kabisa kama ubingwa unakuja. Lakini pia ukikutana na Yanga anakuambia nikimfunga Azam, nikimfunga na Simba naona ubingwa, na Azam pia watakwambia hivyo, nikimfunga Simba, nikimfunga Yanga naona huko kwingine mambo kidogo yanaweza kawa yanakwenda kulainika mimi kuchukua ubingwa.
Ya, kwa kifupi ni kwamba unapomfunga mshindani wako yule ambaye hasa mnawania kitu kimoja, unamtengenezea gap. Unafahamu? Ndio ina maana hiyo kwamba tunawania ubingwa sisi Yanga, Simba, labda na wengine wote, na kila mtu kwenye ligi anawania ubingwa, lakini tunazungumzia mara nyingi timu ambazo zinakuwa ziko juu. So Simba kwa mfano hapa sasa hivi anaongoza ligi. Ukimfunga sio tu umemsimamisha pale alipo, maana na wewe umepiga hatua mbele juu yake. Tofauti na ukimfunga mwingine naye akashinda huko, maana mnaendelea kushindana kule juu. So ndio maana wanasema hivyo. Na ni kweli iko hivyo, iko wazi. Na ndio maana mechi baina ya timu hizi huwa inakuwa ngumu, kwa sababu kila mtu anajua kwamba ushindi haumaanishi tu umeongeza nafasi kwenye msimamo wa ligi, lakini umemsimamisha naye kufukuza. Hiyo ina maana kubwa sana.
Sawa, nikiangalia pia kwenye wachezaji ambao mko nao sasa hivi, Tunamuona Fei Toto anafanya balaa kweli kweli, na watu wanazungumza kwenye mitandao wanasema huko, oh, Fei anasema katika yale magoli ambayo aliwafunga Kitayosce ambao saizi ni Tabora United, basi atakwenda kufanya hivyo kwa timu yake ya zamani, waajiri wake wa zamani kwa maana ya Yanga. Lakini tunamuona pia mko na mtu yani Kibangala ambaye tunafahamu ukali wake uwanjani na wachezaji wengine kama wakina Sheikh Sidibe, lakini tunaona wakina Jibril Sila, tunamuona Diaw Alassane na wengine wengi ambao wanafanya vizuri. Bajana anauasha sana.
Ya, ndo maana nilikwambia hapa mwanzo kwamba Azam maana yake kubwa kuliko. Yaani lazima uwe na wachezaji unaweza kuishi kwenye jina. So hii ni kawaida sisi kuwa na wachezaji wa kaliba hiyo ni ndo maisha yetu ya mpira, na lazima tuwe na wachezaji ambao watalinda jina la klabu. Yaani ambaye kila mtu ukimtaja fulani unasema yeah, yule mchezaji. Yule mchezaji. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Na nadhani timu kubwa zote duniani zinaishi kwenye hiyo. Na sisi kama miongoni mwa timu zilizopo kwenye group la timu kubwa duniani lazima tuishi humo humo.
Sasa wachezaji, kwa kile ambacho mnawaambia sisi tunahitaji hiki,
Wachezaji wakubwa duniani ni self driven. Unajua self driven? Yaani wenyewe tu wanajiongoza, yani wanajua hicho kitu kabla hujawaambia. Yaani hauna haja ya kuwaambia kwamba eti tushinde hii mechi ili tukae vizuri kwenye msimamo wa ligi. Wao msimamo wanauona kwa sababu mechi wanacheza wao kila siku. So wanajua hicho kitu. Swala ni kujiandaa tu wao kiufundi, kujiandaa wao kiufundi, wao na benchi lao la ufundi kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo wanayotaka. Klabu kwa maana kwamba viongozi na watu wengine ambao kwa ajili yao kusaidia timu izidi kusonga mbele ni kwenye kuondoa changamoto zingine, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa kwa wachezaji kuifanya kazi yao. Kwa hiyo upande huu uko tayari, kilichobakia ni kwa wao tukwenda kulipiga mbunge pale na kufanya mambo.
unahisi ni kwa nini kocha Dabo kila unachomuuliza anakuambia mimi niko sawa? Mechi ilikuwa tarehe 25 ikarudishwa nyuma tarehe 22, anakuambia niko sawa. Mara hii imekuwa tarehe 23, anakujibu niko sawa. Uwanja umebadilishwa, lakini yeye anakuambia niko sawa. Unahisi ni kwa nini imekuwa najiamini sana hivyo?
Wanampa jeuri hawa hapa. Hawa hapa.
Pasco Msindo, mtaalamu wa boli huyo,
Simona hawa ndo wanampa jeuri. Kwa kifupi ni kwamba timu yake inaundwa na wachezaji wengi sana ambao wamecheza Tanzania kwa muda mrefu. So viwanja vya Tanzania vyote wanavijua. Yaani mchezaji wa Azam FC huu Pasco kakua hapa hapa, yani kakua viwanja hivi vya Tanzania vimemlea. Kwa hiyo hawezi mechi inapelekwa Tanga alafu ashangae uwanja wa Tanga. Au mechi inapelekwa sijui Mwanza ashangae uwanja wa Mwanza. Huko atakashafika. So mwalimu yeye kazi yake ni kuiandaa timu, lakini kucheza kwa sababu ni kazi ya wachezaji, na wachezaji viwanja hivyo wamecheza kwa muda mrefu, kwa nini awe na hofu? Rahisi tu. Yeah.
hana pressure la nini. Tutegemee hat-trick kutoka kwa Fei, maana Fei unasikia anatamani tunavyosikia kwenye mitandao huko. Sasa sijui kama huwa anazungumza huko kwenye timu ama ni vipi.
Hiyo ni kazi ya mashabiki. Sasa mashabiki kazi yao kutengenezea hype wakati mechi inakuja, au vyombo vya habari kutengenezea hype wakati mechi inakuja. Lakini Fei ni professional enough, yani mchezaji ambaye anatambua kazi yake, hawezi kutoka na kusema nitafunga hat-trick. Hawezi, yani hayo ni mambo ya kishabiki sana. Kwa mchezaji ambaye anaheshimu kazi yake, anaheshimu wapinzani, anajua ugumu wa mchezo na vile, hawezi tu kutoka na kusema nitafunga hat-trick. Kwa hiyo Fei mwenyewe hawezi kusema hivyo. Lakini kwa sababu hayo ni mambo ya kishabiki na kila mtu anataka kutamba, na kutamba ni kazi ya mashabiki, wacha watambe, wacha watambe, kazi yao.
Mashabiki wanatamba na wakikutana wanatambiana sana. Mpaka sasa hivi tunaona kwa Azam FC kuna bendi huko maalum kuhakikisha kwamba pale timu inapokwenda basi na wao wanakwenda, kama vile ambavyo tunakuwa tunaona katika timu kubwa zikifanya hivyo, ama timu zingine unakuta nazunguka na mashabiki kila sehemu na vile vigoma vinakuwepo. Kwanza kukuwepo na hiki kitu Zaka kwenu inakuwa yani inakuwa inamaanisha nini kwenu?
Ni hamasa kwa wachezaji, kwa sababu mchezaji kama binadamu anahitaji kusaidiwa kuamsha adrenaline. Samahani, nitaongea kitaalamu kidogo. Mwenyezi Mungu alivyotuumba binadamu ametuwekea vitu vinaitwa hormone. Hormone ni, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, lakini ni vitu fulani, kuna vimiminika, vimwagika, si nini, sijui nini fulani, kama sijui niseme vimeng'enyo, lakini sio vimeng'enyo. Kuna aina fulani ya vitu Mwenyezi Mungu ameweka mwilini kwenye kusaidia mambo yako kwenda bila wewe kuyapanga, yani yenyewe yanakuja kwenye mwili wako. Moja wapo vitu ni hormone, na hizi hormone ziko za aina nyingi. Kuna hormone zinaitwa adrenaline.
Adrenaline ni homoni ambazo zinaendesha mwili wako katika matukio mawili tu, kukutia ujasiri au kukutia uoga. Yaani adrenaline ikimwagika ya uoga, utaweza kukimbia ukamshinda Usain Bolt. Kama kuna kitu cha hatari kimekuja na unaona kitu mimi siwezi kupambana nacho, sasa nakimbia, utakimbia kwa spidi kali kumshinda hata Usain Bolt. Na kama utakosa option ya kukimbia kwamba sasa acha nipigane tu na huyu mtu, kama ni mtu au kama ni kitu chochote, utakuwa na nguvu ya kupambana mpaka mtu ashangaa, ah, hivi yule ni yeye yule. Adrenaline. So kazi yetu, kazi wale mashabiki huwa wanasaidia kumwaga adrenaline kwenye mwili wa mchezaji za upande wa pili za kupambana. Unaona eh? Fighting and frightening hormone ni homoni za kupambana au kuogopa. Sasa mwaga homoni za kupambana, mchezaji a fight enough uwanjani. Ndio maana unakuwa na mashabiki wengi, unakuwa na kundi la mashabiki wanaohamasisha, sio mashabiki wanaosubiri matukio kwamba mtu kapigwa kanzu ndo anasimama kushangilia, alafu mkiwa mnasakwa timu imekaa, wote wamekaa kimya kama wako kwenye tayatu wote wako kimya kabisa sio sawa sawa. Unakuwa na mashabiki ambao muda wote wanawaimba wachezaji, wanawatia hamasa, twendeni tufanye nini. Hata mchezaji anaona tumebanwa kwenye kona, jamaa wanakuja wanatushambulia, lakini mashabiki huku juu wanapiga kelele kama wanashambulia wao, wachezaji wanapata nguvu ya kuendelea kupambana, sio? Kwa hiyo ndio maana kuna namna tofauti za kuhamasisha, za kuwafanya washabiki, kuwawezesha washabiki waweze kufanya hiyo kazi yao vizuri. Brass band, kuna ngoma zile za kawaida, kuna vigoma, kuna ngoma pia kelele za midomo tu, kama Cops pale Anfield na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tuna brass band kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini na vikundi vingine kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapambana kwa vya kutosha.
Zaka, mnakwenda kukutana na Yanga ambayo kwa msimu huu ilianza vizuri, lakini baadaye kwa bahati ikawa imeangukia Ihefu wakaweza kushinda. Lakini walianza na dozi ya 5-5, wakaja 1 na Namungo, wakaenda kupoteza na Ihefu, lakini wakaenda kumpiga 3 Geita Gold. Hii haiwapi pressure kwamba muongeze nguvu zaidi kwenda kukutana nao? Huenda wana hasira za kutaka kuirudisha ile mnara wa 5G.
Labda niseme kitu kimoja. Unapozungumzia timu kubwa kama Yanga, regardless imeshinda, hata kama hizi mechi zote za kwanza ingefungwa mechi zote, haiondoi ukubwa wao. Kwa hiyo unapoenda kukutana nayo usiichukulie kwa sababu imefungwa mechi tatu ukasema hii timu ndogo au ukafikiria iko hivyo. Hapana, unaipa heshima ile ile. Kwa hata kama hizi mechi tano za iliyotangulia ingeshinda zote, unaipa heshima ile ile. Usiipe heshima kupitiliza, lakini usiidharau. Na hata kama imefungwa mechi zote tano, usiidharau kupitiliza, ipe heshima yake ile ile, kwa sababu hii ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa. Timu huwa zinapitia vipindi tofauti. Kwa hiyo inawezekana imepita kwenye vipindi tofauti, lakini wakaja waka bounce back kwenu kama msipojipanga vizuri. So sisi tunawapa heshima hiyo na tutakwenda kucheza nao kama timu kubwa bila kujali matukio na matokeo yaliyowakuta huko walikotoka. Kwamba tunakwenda kukutana nao kama timu kubwa, na si timu kubwa, tunaenda kupiga mbungi uwanjani, tuwape burudani watazamaji.
Nilianza kwa kukusifia kwamba umependeza, nimependa. Ni bendera hii eh?
Sasa mimi sipendi kupendeza peke yangu.
Skafu hii.
Sipendi kupendeza peke yangu. Vipi hapo?
Okay,
Bwana vipi hapo? Bwana Mpenja vipi?
Nilishawahi kukuambia unipe jezi ya Azam nivae, nitambe nayo. Nzuri, mimi naipenda.
Andike barua Mpenja. Wewe una fadhali bwana.
Kuomba jezi.
Bwana Mpenja andika barua bwana kwa vijana wako. Andika barua. Andika pale barua hapa. Cha cha cha, mimi ni CEO wa Mpenja, ni CEO eh?
Mkurugenzi mtendaji.
Mkurugenzi mtendaji.
MD.
MD, Managing Director. Managing Director Mpenja unaandika pale cha cha cha, nimejitafuta nimejipata. Sasa kabla hujaenda kule wapi kule Umalila kule, kabla hujaenda kule unaandika ile barua yako pale, vijana wako wanawaka, wanakuwa kama timu kubwa, timu bora.
Umalila.
Alafu unakwenda kule, au sio? Unasemaje?
Sawa.
Unaonaje?
Nzuri. Umezungumzia kwenda Umalila, Mpenja tuvuruga vichwa, uweze amini atuelewe nini jamani. Baada ya kuona ile ulipata wasaa pengine wa kuzungumza naye. Ni mdogo wako mimi nafahamu. Kuuliza ni nini?
Mi nikwambie, mimi bahati nzuri sana nimeishi Mbeya kabla Umalila haijatengwa kutoka Mbeya. Nadhani Umalila sasa hivi iko wilaya, mkoa mwingine, mkoa wa Songwe kama sikosei. Of course sitaki kwenda sana huko, lakini nimekaa wakati kabla mkoa wa Songwe haujazaliwa, ukiwa ndani ya mkoa wa Mbeya tu moja kwa moja. Katika mojawapo wa miamba ya kule alikuwa mkuu wa majeshi Mboma, Robert Mboma.
Alikuwa anatoka kule kule kwa mtu mmoja nadhani naye Malila kama sikosei. Kwa hiyo baada ya Mboma anakuja Mpenja, mwamba mwingine kutoka Malila. Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo bwana Mpenja anapo kajitafuta kajipata anakwenda Umalila. Natamani kwanza kuwepo kule na mimi kwanza nienda kule niambie yes, hizi jembe ambalo limekuja. Unajua Mpenja mimi binafsi mtoka naye mbali sana, ni kijana wangu, mdogo wangu, fanya na kazi vizuri sana, anafanya kazi nzuri, anajituma na anafurahia sana mafanikio yake. Kwa hiyo ni jambo kubwa, anarudi nyumbani sasa, sio anakwenda kufanya nini, atasema mwenyewe, lakini ni nzuri sana kurudi nyumbani. Yaani fanya kile unachokifanya, mwisho wa siku rudi nyumbani ukawaoneshe, ukaenda kuhamasisha vijana wengine kukua. Unajua jamii ikijifungia yenyewe peke yake huwa inadhani hakuna kitu kingine. Nitakupa mfano, mtoto ambaye tangu amezaliwa mpaka amekua anakula chakula ambacho kapika mama yake tu, huwa anaamini kwamba duniani hakuna anayejua kupika zaidi ya mama yake. Kumbe hajaenda Verde. Hajaenda Verde, hajaenda hoteli kubwa, hajaenda sehemu nyingine, hajakula vyakula vya watu wengine. Sasa ukienda kuonja vyakula vya watu wengine, hebu umekwenda kwa mfano kwa dada yangu kipenzi Aisha Boeti, umekwenda pale umeonja sosi ile, alafu nafikiri unaweza kusema ukajiuliza mara mbili, mama anapika lakini na wewe anapika. Unajua ndio iko hivyo. Kwa hiyo watu wakijifungia sehemu moja peke yao wanaweza wakadhani kwamba hakuna dunia nyingine. Kwa akitoka kijana kama Mpenja alafu akirudi nyumbani kwenda kuonana na hata apitie katika zile shule za karibu atakaweza kupitia na kuambia mimi Mpenja nimetoka hapa, nimeenda Dar es Salaam, nimerudi kama mimi nilivyokuja, lakini nimeweza kukua kwa kiasi hiki. Wale wengine pia wanaamini kwamba kumbe inawezekana mtoto kutoka hapa na kwenda nje na kukua na kurudi. Ndio maana mimi sileti upinzani, lakini nasema nafurahia sana napomuona Dismas anacheza Champions League Novatus na timu ya taifa ya Tanzania. Nafurahia sana napomuona Mbwana Samatta anacheza Champions League na timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu wamezaliwa na kukulia kwenye viwanja vyetu hapa hapa, wamecheza hapa, watu wamewaona, wameenda kule. Kwa vijana wa Arusha, wa Kigoma, wa Tanga wanaona inawezekana kumbe kuzaliwa hapa na ukaenda kucheza kule. Lakini unapokuwa na timu ya taifa inayojengwa na wachezaji ambao kazaliwa Ufaransa, kazaliwa sijui Uingereza, kazaliwa wapi, sio mbaya. Lakini unaweza ukatengeneza kizazi ambacho kinaamini bwana, ili ufikie hatua ile lazima uzaliwe Ufaransa. Huku kwetu huwezi kutoboa. Si unaona si wenyewe hatuwezi. Unafahamu eh? Kwa hiyo hicho kitu kina maana kubwa sana. Ndio maana nasema Mpenja inspiration.
Mara pap anaacha utangazaji. Nahisi itakuwa ni wakati sahihi.
Bwana Mpenja usiache bwana habari. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum Afrika Mashariki. Tutapata wapi vile vitu bwana? Hebu bwana usiache bwana Mpenja kupiga magoti ndugu yangu. Hebu bwana usiache bwana. Hebu usifikirie hivyo bwana. Hebu fikiria vitu vingine bwana. Hebu usifikirie bwana. Usirudi nyumbani kwenda kulima eti ukaacha kutangaza mpira bwana. Hebu utatunyima raha. Rudi nyumbani afu njoo tena mjini. Usiache bwana kutangaza mpira bwana Mpenja bwana.
Au atangaze kwanza mechi yenu Dar es Salaam Derby afu ndo aende.
Asiondoke tu, yani asiondoke tu, hata mechi akitangaza afu akaondoka itakuwaje sasa? Yeye abakie tu. Aendelee kuhamasisha na wengine, atuletee watu wengine, lakini naye awepo afu baadaye anakuwa kama legend Charles Hilary. Kwani Charles aliacha? Charles alitangaza mpaka mtu mzima alikuwa anatangaza, sio? Na hajatoka kusema kwamba mimi nimeacha kutangaza hata mpira. Anaweza karudi siku yoyote. Kwa hiyo hutakiwi kuacha kabisa, yani hutakiwi kuacha kabisa bwana Mpenja. Tafadhali bwana, hebu fanya kama gwiji. Wewe si umeona Charles uko naye pale bwana. Hebu wewe jifikirie umekuwa unamsikia Charles afu unatangaza naye mpira, unakutana naye anakuambia kijana vizuri, unahamasisha na wengine kijana bwana. Achana na hizo habari za kuacha acha bwana.
Sawa, mnakwenda katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo marekebisho yamefanyika kwa kiasi kikubwa mno, takriban miezi 5 uwanja ulizuiwa ule kwa ajili ya kufanyishwa maboresho, na tumeona michuano mipya kabisa Afrika ikianzishwa, AFL African Football League ikizinduliwa hapa Tanzania tarehe 20, Simba Sports Club alipomkaribisha Al Ahly na mchezo kaisha kwa kutoshana nguvu, sare ya goli 2. Simba Sports Club wanakwambia wamechangia ukarabati na timu yoyote itakayoenda kucheza pale inatakiwa kila ikicheza uwanjani ijue Simba wameweka hela. Alisema hivyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Mnakwenda kucheza hapo, kwa hiyo ulijue hilo bwana Zaka.
Kuna msomi mmoja wa Afrika anatokea Kenya anaitwa PLO Lumumba. Anasema ukifanya kitu nyamaza. Ukiwa unasema umefanya kitu hujafanya kitu.
Yaani wewe ukifanya kitu nyamaza. Acha ulichokifanya kiseme chenyewe. Ukianza kuambia watu nimefanya hivi, nimefanya hivi, wewe hujafanya kitu. So Ahmed anasema sema hamna alichofanya.
Wanasema tu
Hakuna kitu alichofanya, ulofanya wasemi bwana. Wewe unafikiri pale watu wengi wameweka mkono lakini hawasemi tu. Yaani kusema hakuna maana yoyote. Ya, tuheshimu kwamba serikali imefanya vya kutosha basi. Kama wangekuwa na vitu hivyo wangefanya Bunju. Wewe hujui kama una uwanja Bunju pale.
Simba Arena.
Wangefanya Bunju pale. Kwa nini hawajafanya Bunju? Mbona sisi ule uwanja wa Bunju tumechangia ule kufuka tutangaze kwa watu.
Mbona mmechangia pale?
Si kuna uwanja tujachangia nchi. Uwanja wa Yanga pale Kaunda tumechangia sisi, kile kifusi kimewekwa pale, Azam imechangia pale, tena kile kifusi kimetoka airport ile Terminal 3 inajengwa ile. Inajengwa Terminal 3, palikuwa na kifusi pale. Azam imetoa pesa kwenda kujaza kifusi kwa Yanga. Wale Simba uwanja wao zile nyasi bandia waliagiza zilikuwa bandarini kodi ya wana. Azam ikatoa hela kulipia zimeenda Bunju pale.
Mlikuwa na kodi eh?
Sasa kwa hiyo vitu sio vya kutangaza, yani sio vya kusema tunasema kwa sababu inabidi wakati mwingine tuna ni kama hivi umekuja wewe, lakini sio vitu vya kuitisha press conference na kuanza kuwananga watu, unajua.
Maana anasema pale yani mkiwa mnashangilia tena babu Zaka akiwa anashangilia pale magoli yameingia, ajue kabisa hela za Simba hizo, hela za Simba yani unatakiwa ujue.
Basi nadhani naye kajua sasa. Cha kujua hiki atakiwa akijue hiki. Basi mimi nadhani hiyo inatosha. Nikisema hivyo tu inatosha.
Sasa mbona hujakuwepo kwenye kujenga historia kwa pamoja? Michuano ya AFL ulikuwepo?
Nilikuwepo. Sasa unataka nitoke jamani nipo.
Sijakuona.
Ndo mimi huyo. Mimi ndo nilikuwa hivyo sasa.
Habari njema hiyo, nimefurahi kusikia hivyo.
Na hiyo ndo Azam FC. Azam sio ya kujionesha onesha. Ndio maana hapa nimesema hivi vitu vya muda mrefu sana, yani vinakaribia miaka 10 sasa hivi. Lakini havikuwa havijulikani, ndo Azam iko hivyo. Sio unafanya kitu unapita pita unatuambia watu unafanya, you have done nothing.
Nimefurahi kusikia kwamba ulikuwepo. Niambie kwa namna ambavyo umeitizama michuano mipya kabisa Afrika hii yenye thamani kubwa kifedha, kwa namna ambavyo imezungumzwa, ulivyoshuhudia ule mtanange, lakini pia michuano yenyewe ilivyozinduliwa.
Ni jambo zuri, jambo zuri, na tunatarajia kuwa mashindano makubwa haya yatakuwa makubwa zaidi tukianza kushiriki sisi.
Mpaka Azam washiriki.
Kwa sababu sio mpaka Azam washiriki, lakini tutakapoanza kushiriki sisi. Namaanisha nini? Huko mbele yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu mashindano yoyote duniani huwa yanaanza kama madogo sana. Yaani huwa yaanze makubwa. Mashindano yoyote ya mpira duniani, kombe la dunia, sio Champions League, sio AFCON, sio nini, yalianza kama mashindano madogo sana. AFCON ilianza na timu 4 tu. Si AFCON sasa hivi na timu ngapi? 20 ngapi? 24, 24 sasa hivi. Na imekuwa kubwa sana, sio? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hata mashindano yameanza hivyo ni mazuri. Kwa sisi tunaoangalia mbele tunasema haya mashindano yatakuja kuwa makubwa sana. Lakini kwa sasa hivi sio makubwa.
Ulifurahia ball? Sare ya goli 2.
Mpira haukuwa mzuri sana. Lakini sio kitu kikubwa. Mpira sio kitu kikubwa kwa viwango vilivyochezwa pale. Siwezi ku discredit mashindano kwa sababu ya kile kiwango cha pale. Lakini nazungumzia project ya African Football League. Ni nzuri kwa maana kwamba inaingiza pesa. Unajua mwisho wa siku tunataka tupate pesa kwenye mpira ili tuweze kujenga ma complex kama Azam Complex unavyoona hivi, na wale watu wengine kule wamalizie viwanja vyao, ili mambo yaende. Sio unaona mambo yaende, tuache ku take proud kwenye viwanja kama vya Mkapa nini, tupate hela tujenge na viwanja vingine, ili unapotaka kuwaambia watu wamekaa kwenye hela, wanacheza kwenye pesa zetu, wanacheza kwako sasa. Tunasema kwenye pesa zetu, sio kwenye pesa ya kodi. Sio kila Mtanzania akachangia pale kwenye kodi, kila Mtanzania katika kila kona ya nchi kachangia, sio mtu mmoja, sio ni ila serikali pale. Umesikia waziri amesema bilioni ngapi wanaweka pale? Bilioni 31. Hizo ni kodi zetu. Kwa hiyo kila mtu kachangia. Sasa ukichukua sehemu ukafuna kama Azam Complex, sisi hapa ukicheza ndio tuna uhuru wa kusema kwamba mnacheza kwenye pesa yetu. Lakini si hatuwezi kusema hivyo. Si hatuwezi kusema hivyo.
Kwa vile wanavyosemaga tunaenda kwenye uwanja babu Zaka, yani uwanja wa Zaka za kazi tunaenda kujaza, wako sahihi eh?
Hawako sahihi sana.
Kwa nini?
Uwanja ni Azam Complex, sio Azakazakazi.
Yaani wao wanakukubali wewe kwamba upo hapa.
Lakini sasa mimi kukubalika kwa kiwango hicho sipendi. Mimi sitaki nikubalike mpaka unipe sifa sio zangu. Waseme Azam Complex. Hiyo ndo inasimama, inaswihi. Unajua inaswihi Azam Complex. Wakitaka wamalizie pale Chamazi. Au kama unashindwa basi Estadio di Chamazi. Itatosha.
Sawa, walisema walikuwa wako busy sana, na kweli wiki tuliona ilikuwa iko busy sana. Semaji Ahmed Ally alikuwa anazunguka huku na kule, mara wabandike mabango, hamasa za huku, vigoma, mambo tafrani mjini, wembelu wembelu. Basi wakasema kwamba wengine wanawaza kwa Mbiku dabi. Jamani.
Kwani kuna ubaya? Kwani kuna ubaya?
Hamna ubaya, nikaona kama ni dabi mpya hiyo. Lakini baadaye ndo nikaambiwa ndo hiyo Dar es Salaam dabi.
Sasa hamna shida, kwa Mbiku ni Dar es Salaam. Unajua mimi nafurahia sana yani kwamba vitongoji vyetu sisi huku vinakuwa exposed duniani. Unajua Mbiku ni nini? Ndo unakuwa umefika. Yaani ndo umefika sasa. Huko ndo Chamazini. Unajua huko ndo Chamazini. Yaani nimesema hapa kwa Mbiku, Casablanca, wapi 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 ndo Chamazini hilo. Kwa hiyo sio mbaya. Hiyo ni safi tu. Ni safi, na kwa sababu mechi ya Yanga na Azam FC, Yanga mwaka huu msimu huu mechi zao za nyumbani wamecheza uwanja gani? Msimu huu.
Hapa Azam Complex Chamazi.
Yeah, kwa hiyo na Azam FC wanatumia uwanja gani? Kwa hiyo kuna ubaya gani kitu kwa Mbiku Dabi?
Shida yote mimi ninavyoona eh.
Hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote. So is thumb up na nakubali. Of course ndio sehemu ya kuzidi kukuza eneo letu. Sisi tunakuza eneo letu, tuna expose vitongoji vyetu viende mbali zaidi, na kwa Mbiku ni moja ya sehemu ambazo ni kubwa sana. Kwa Mbiku ni moja ya sehemu moja kubwa sana. Mtu akisikia kwa Mbiku anatakiwa asikia juu anazungumzia sehemu kubwa sana. Sio kitu kidogo.
Sawa, nasikia bwana kwenye semina ile ya wasemaji wa timu zote mlivyokutana sasa, kule Simba katoka Ahmed Ally, Yanga Ally Kamwe, Mtibwa Tobias Kifaru, Singida Masanza na timu zingine pia wasemaji. Sasa Azam FC bana akaonekana pale Zaka Hashim Ibwe. Sasa hili swali mimi alituma Ally Kamwe ujue, akasema yeye akawa anaulizana eti yeye na Ahmed Ally wanaulizana. Hawa hapa sasa, hapa msemaji nani? Mimi nikawaambia kwamba yule Zaka si mkuu wa idara, Ibwe msemaji. Sasa hebu tuweke sawa.
Kwani ile ilikuwa ni kwa ajili ya wasemaji? Ile haikuwa kwa ajili ya wasemaji.
Wao eti walivyosema. Ilikuwaje?
Ndio maana nasema watu wana shida. Sio, haikuwa kwa ajili ya wasemaji. Ile ilikuwa kwa ajili ya watoa habari wa klabu. Aha. Watoa habari, maafisa habari, sio wakuu wa idara ya habari. Inategemea kila klabu ina namna yake inamtambulisha mtu. Kwa hiyo ndio ilikuwa kwa ajili hiyo. Mtibwa walikuwa wawili. Of course kama hawajui Mtibwa walikuwa wawili na Azam FC walikuwa wawili, hata wao wangeweza kuja wawili wawili. Lakini sasa roho mbaya tu. Yaani wao wana roho mbaya. Yaani wewe ukishakuwa mkuu wa idara, kwa mfano kama mdogo wangu Ahmed Ally ndio manager wa habari, hataki mtu mwingine kwenye idara yake ajue chochote, yani yeye anataka yeye au yeye tu. Sasa unafikia mambo gani? Hizi inapotokea fursa ya kupata elimu, kwa sababu ilikuwa ni elimu pale. Yale ilikuwa sio mkutano wa kupanga mbinu, ilikuwa ni elimu. Kwa elimu, toa fursa kwa wenzako wote waje kuipata kwa ajili ya kukuza. Si unajua eh? Sasa wenzangu roho mbaya, hawataki watu wenzao waende. Mimi naongea mdogo wangu Privadinho. Privadinho Ally Kamwe sio mtu mzuri, anakuzuia katika sehemu nyingine kukua. Sasa angeenda naye pale ingekuwa si kwa rahisi tu. Lakini kamkataza, kambania figisu, kamsagia kunguni. Sasa mambo gani hayo eh? Sio sawa. Kwa hiyo mimi ni kwenda na Hashimu, mdogo wangu Hashimu pale kwa ajili ya kwenda kupata elimu. Yaani wote tupate elimu kwa ajili ya kufanya kazi yetu vizuri zaidi ndani ya klabu. Kwa hiyo ni hivyo tu, hamna kitu kingine tofauti.
Hiyo ni safi sana. Zaka, huwa naona unatizama kama kuna watu ambao huwa wanakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, basi mimi ni mmojawapo. Huwa natizama ulichokiandika na nasoma mwanzo mpaka mwisho kuweza kujifunza. Baada ya Ally Kamwe kutozwa faini ya milioni 1 kwa kile ambacho kilitokea, kila mmoja anafahamu, hakuna haja ya kukirudia sana, lakini lengo langu ni kwamba kile ambacho ulikiandika kupitia ukurasa wako wa Instagram kama kumpongeza kwa namna ya kwamba sasa hivi ameshakuwa sasa ofisa habari na mawasiliano, kwamba ile rasmi lazima ujikwae ili baadaye uone wapi ulikosea, ujiimarishe zaidi, na ndipo utakapokuwa bora kwenye kile ambacho unakifanya. Na hii ni kwa sababu labda huko nyuma ulishawahi kupitia kitu kama hicho. Hii ulikuwa umefikiria nini zaidi mpaka kumposti Ally Kamwe na kuandika vile?
Nilikuwa na vitu vingi sana. Ally Kamwe pia ni mdogo wangu. Mdogo wangu kikazi, kiumri. Nimempokea kazini. Anafanya kazi nzuri sana, lakini alikuwa anajitahidi kuwa smart sana. Hizi kazi zetu, yes, kuwa smart, lakini usiogope kufanya makosa. Kufanya makosa, yani mtu anayeogopa kufanya makosa ni yule ambaye hafanyi chochote. Ukitaka usifanye makosa, usifanye chochote kwenye maisha yako. Kaa tu, ambalo ndio kosa kubwa zaidi. Unafahamu?
Kuogopa kufanya makosa ndio kosa kubwa zaidi kuliko kufanya makosa. So fanya makosa, makosa yatakuadhibu katika namna moja au nyingine yenyewe tu. Kama hivi unapata adhabu. Vitu vingine unaweza hata kwenye biashara, tunafanya biashara, unafanya biashara hii unakosea, unapata hasara, ndo adhabu yake ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo hivi vitu huwa vinatokea. So baada ya kupata ile adhabu, sasa najua kwamba atakuwa kaona sasa kwamba kumbe adhabu zinakuwepo alafu zinapita. Sio? Nilitolea mfano pale, nikawa na mchezaji, ni sawa tu na mchezaji kafanya makosa uwanjani kapata kadi nyekundu. Sio kwamba ndo career yake inaisha pale. Atatumikia adhabu atarudi uwanjani, sio? Lakini alipata kadi nyekundu kwa ajili gani? Kwa ajili tu ya ugomvi nyumbani, aligombana na mkewe kaleta hasira uwanjani, au anaipambania timu. Kama alipata kadi nyekundu kwa sababu anaipambania timu, take one for the team. Pata kadi moja kwa ajili ya timu, umeokoa. Good. Kwangu mimi sio mbaya. Kwa hiyo nilisema nilimpongeza nikiwa na spirit hiyo, kwa sababu hata mimi nilifungiwa hapo kabla. Lakini sikufungiwa kwa sababu nilifanya kosa binafsi au uhalifu kama baba nini wanasema crime, kesi yake nini, jinai. Kama nilifanya kosa la jinai, hapana, ilikuwa ni kazini na kuteleza ulimi. Nilisema pale kuteleza ulimi au kidole, vitu vya kawaida, vidole kwa sababu ya kuandika andika kama kwenye mitandao ya kijamii na nini. Kwa hiyo ni makosa kawaida tu haya, unafanya kosa hata mamlaka zinajua. Lakini mimi pia ningeomba mamlaka zisiwe tu harsh. Unajua kidogo tu mtu kapigwa bani, haya mambo, mpira ni mchezo wa hisia, yani hata wao wanajua. Unajua hata kuna viongozi pale wako TFF, wako bodi ya ligi, wapo kwenye vilabu vya mpira, walikuwa wachezaji zamani na walikumbana na hatua, yani walikerwa na matukio kama haya, na wengine wakarusha mpaka ngumi. Kutaja majina sio sawa sawa, lakini wakubwa tu unajua. Yani unajua kabisa huyu alipokuwa anacheza timu fulani alisha kumpiga ngumi refa. Afu leo refa kamkera mtu mwingine, yeye anakupiga bani kubwa. Ngumu sana kwenye mechi yao ya robo finali, ilikuwa robo finali na Uholanzi. Kauli ngumu mno alitoa. Kwenye mechi ya nusu finali kati ya Argentina na Croatia, Luka Modric alitoa kauli moja ya hovyo sana. Kwenye mechi ya nadhani tena robo finali kati ya Tunisia na Ureno, alikuwa ni Pepe au nani, alitoa kauli moja ngumu sana. Tena sio kwa kumlaumu tu maamuzi, kwa moja kwa moja kwa FIFA, kwamba FIFA wamepanga matokeo Argentina awe bingwa. Sawa, ongereni FIFA kwa kutaka Argentina kuwa bingwa. Yaani alilaumu kwamba refa aliwaua makusudi wao Ureno siku ile wafungwe na Tunisia ili watoke kwenye mashindano, kwa sababu wao ndo wangeonekana kama kikwazo kwa Argentina kuwa bingwa. Umeona hivyo kuwa alienda mbali kiasi hicho, lakini hakufungiwa kwa sababu unajua katoka kwenye tempa na hasira. Sasa mtu akija kufanya jambo lile limepita siku 4, unajua hapana, huyu kafanya makusudi kwa sababu karikava. Yaani mechi kishaisha pale, unajua saa 12 baada ya mechi huwa ni ngumu mno kama unahisi kutendewa haki. Zile saa huwa zinakuwa ngumu mno. Saa 12 baada ya mechi huwa ni ngumu mno. Lakini baada ya pale unaanza kurecover. Yaani akili yako ya kawaida inaanza kurudi. Sio? Kwa hiyo hasa mtu akifanya baada ya saa 12 unasema huyu bwana huyu hapana, alipata muda wa kujifikiria. Yaani alipata muda wa calm down. Unapiga hesabu kwamba yawezekana baada ya matokeo yale mabaya aliyopata na kuhisi kaonewa, alitoka pale na hasira zake, akalala, labda akaenda akanywa maji, akapozwa na watu akiwemo mkewe, akalala, akaamka, alafu tena kaenda kafanya hivi, huyu kadhamiria, piga bani. Lakini immediately baada ya mechi mtu kafanya interview kalopoka. Mwana mara mbili mbili. Labda kama alikuwa alienda mbali mno akaanza kumshambulia mtu na kumtolea utu wake, ile mbaya, unajua. Lakini kulalamika bwana, si mechi tulihisi tulikuwa tunastahili kitu hiki, maamuzi ya kutenda haki kwetu sisi kwenye hiki na hiki na hiki, unaweza ukapunguza kidogo makali kidogo, kidogo hivyo maumivu, watu wanaumia, unajua hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku na sisi lazima tuelewe kwamba kuna mamlaka. Wakati kabla hatujafika kwenye sheria kuwa loose kiasi hicho huko mbele, kwa sasa hivi lazima tutii sheria zilizopo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo Bwana Ally, umekutana na adhabu ya faini tu, hujafungiwa. Bahati yako, mimi nilipata faini ya kufungiwa pia. Kwa hiyo Ahmed Ally, mimi nilivyoandika alicomment pale, nyinyi hamna nidhamu.
Niliona ile, nilikuwa nataka kukuuliza.
Of course hatuna nidhamu kwa sababu tumekutwa na hatia. Yaani ukikutwa na hatia wewe tayari ni mkosefu wa nidhamu. Umeshabainika, umeshakutwa na hatia. Hauko innocent tena. Kwa sababu yeye hajakutwa na hatia, so far yeye ndo ana nidhamu sana. Lakini itakuja kumkuta siku moja kwa sababu mvua huwa hainyeshei pamoja.
Si unaelewa eh? Mvua hainyeshe paa moja. Mvua ikinyesha inanyesha paa zote.
Kwa unamwambia kwamba aende taratibu.
Ya, tii mamlaka, anatii, si wote tunatii mamlaka. Haya mambo hizi ajali kama hizi zinatokea tu. Zinatokea bahati mbaya, na bahati mbaya kwake itakuja kumkuta. Na wakati mwingine ni kwamba tu anapata bahati ananusurika. Kwa sababu mimi niseme hii mechi ya Yanga inakuja. Kuna mechi moja ya Yanga mara mwisho sisi tunafunga Yanga pale. Mimi pia nilisema vitu na nikaonywa vikali sana na TFF.
Sawa, Zaka, zungumza na mashabiki wa Azam FC ambao wanatamani kuja kushuhudia mtanange huo, kujua kikosi kilivyo mpaka sasa hivi na nini ambacho kinaendelea.
Sisi hakuna kinachoendelea, sisi tushamaliza kila kitu. Yaani timu yetu ishajiandaa, ishamaliza kila kitu. Mwalimu anasema timu yake iko tayari. Akisema mwalimu maana yake imeshamaliza hiyo. Unajua, sio nasema mimi katika bragging kwamba najidai, mwalimu alisema timu yake iko tayari kwa mchezo wakati wowote katika uwanja wowote. So mimi nasimamia hapo kwamba timu yetu iko tayari na mashabiki wawe tayari kwa mechi. Mabadiliko yamekuja mapema kwamba mechi kwa Mkapa, muda wa kujiandaa upo, na kwa Mkapa na Azam Complex sio mbali. Kwa wale ambao walikuwa wamejiandaa Sio mbali, ndani ya wilaya moja tu, ni wilaya ya Temeke, uvuki wilaya yote.
Karibu hapa eh?
So wale ambao walikuwa wamejiandaa kuja Azam Complex waende pale kwa Mkapa. Mechi mbungi itapigwa pale na inshallah watafurahi, mashabiki mtafurahi, mpira utakuwa mzuri. Hatuwezi kugarantii matokeo, lakini mbungi itakuwa nzuri sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana, asante kwa kutukaribisha Azam FC huko tumekuja Azam Complex Chamazi.
Karibuni huku ndo nyumbani kwa mautamu yote, majuice, manini. Labda nikwambie kitu. Unajua nyinyi watu wa media wakati mwingine mfanye utafiti wa kutosha.
Mmepitwa na ipi hiyo?
Mmepitwa na tumetoa content kwenye TikTok imeangaliwa na watu 1,400,000. Tanzania hakuna timu yoyote ambayo imesha kuposti content maudhui yake kwenye TikTok ikafikia idadi hiyo ya watu. So tumeongoza kwa Tanzania kwenye TikTok na inshallah
ile ya Sopu.
Sopu na alikuwa Sopu, alikuwa na anakunywa juice. Juice. Unajua huwezi kutenganisha kati ya ice cream na juice, utamu ni utamu tu. Ice cream, juice na iriza vinaenda pamoja. Kwa hiyo vinaenda pamoja, utamu ni utamu ule ule.
Ice cream, juice, iriza.
Ice cream, juice na iriza ni kama kuna mtu ana hamu na juice sehemu yoyote, hakuna haja kugombana na watu. Juice zipo Azam Complex.
Asante Zaka, nikushukuru sana. Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Thabit Zakaria, unaweza kumuita Zaka za Kazi. Tumezungumza naye hapa maandalizi yao na namna ambavyo wanaendelea kujinoa kwenda kumkabili Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa tarehe 23 ya mwezi huu wa 10 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12:30 jioni. Umeona hapo amezungumza vitu vingi. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junior na Mpenja TV. Tunapigwa tafu ya kibabe kabisa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagizisha magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na ofisi zao zinapatikana Dar Free Market horofa ya kwanza. Ukienda pale unakutana na mkurugenzi mtendaji ama MD anaitwa Ahmed Ally, semaji la Kafu. Unakutana naye pale, unamwambia aina ya gari ambayo wewe unataka na mambo mengine yanakwenda vizuri kabisa.